Wenyeji wa eneo bunge la Mwingi ya Kati wamejawa na hofu kufuatia ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika siku za hivi karibuni. Hii ni baada ya mlinzi wa chuo cha mafunzo ya walimu cha Mwingi kupatikana ameuawa hapo jana. Hiki ni kisa cha tatu kuripotiwa katika juma hili pekee.
Walimu cha Mwingi hawana imani tena na usalama wao hapa shuleni. Hii baada ya kuamkia taarifa tatanishi kwamba mlinzi wao ameuawa na watu wasiojulikana.
Nimeshangaa sana ni kwa mambo yale yametupata. Hii ni kuonyesha ni kama kuna mpango ya kumaliza wazee wa rika yetu waondoke katika sehemu hii.
Kulingana na wenyeji, kisa hiki ni cha tatu kushuhudiwa katika eneo hili la Mwingi ya Kati katika muda wa juma moja pekee. Mbunge wa eneo hilo Gideon Mulyungi akitaka taasisi za usalama kuvalia njuga swala hilo ili kubaini ni kina nani hao wanaotekeleza visa hivi na kuwachukulia hatua za kisheria.
Hii ni kuonyesha ya kwamba tumechukulia hii kitu kwa uzito mzima sana. Hatutakubali kamwe kitu kama hii kutendeka tena.
Hata hivyo, naibu kamishna wa Mwingi ya Kati Omar Ntima akitaja kuwa wanafunzi wasitie shaka na kuendelea na masomo yao.
Wanafunzi, mumebakisha siku chache kufunga chuo chenu murudi majumbani. Kwa hivyo kile ambacho kimetendeka isiwe ni sababu ya chuo kufungwa mapema. Chuo watulivu, hatua inachukuliwa ya kuhakikisha ya kwamba usalama wenu utasimamiwa.
Bawabu mwingine mmoja anaendelea kuuguza majeraha hospitalini. Kazogunga, Runinga ya Citizen.